Kwanza tunamshukuru mheshimiwa wetu governor. Zamani tulikuwa tunamuita Mark the Mark. But now the title has changed. Si ndio? Pigia yeye makofi. Nafikiri hata ile maandishi alikuwa anaandika kwa gari yake sasa amebadilisha. Kwa sababu sasa ni governor wa kaunti ya Mandera. Si ni kweli? Na yeye kwanza ni kiongozi ambaye tunamjua, tunamheshimu. We have been working with him pamoja na timu yangu kwa muda mrefu sana. Na yeye ni mtulivu, si ndio? So tunataka tuone utulivu ukiendelea katika kaunti ya Mandera. All of us, we are here to witness this monumental occasion. Tunashukuru sana. We want to affirm that we shall work with the new governor properly. Sio ile kidogo kidogo. Kaunti yetu iko na shida mingi, si ndio? Kwanza tumepata shida ya janga kuu la ukame for the last 3 years, si ndio? Hiyo ni changamoto kubwa sana. So ukiingia ofisi ujue hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili ni mambo ya usalama. Lazima tusaidiane, tushikanishe wananchi pamoja. Sisi hatutaki kusikia wananchi wanazozana, tunataka wananchi wote vile umetuahidi wakae pamoja. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, yetu ni kuwashukuru wale ambao wamechaguliwa wote, including the members of the county assembly wako na kazi mingi, na wale wengine wa National Assembly wako hapa. Tunawashukuru na tunawapongeza. Karibuni tupambane na hii kazi. Hii kazi sio rahisi. Mimi nakwambia hii kazi mshipi utasongesha. Utaelezwa na outgoing governor Roba, atakwambia utasongesha hiyo mshipi. Hii kazi ni ngumu ya kutumikia mwananchi, sio rahisi. Kupata ni ngumu pia, lakini pia kutumikia ni ngumu. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, tujipigie makofi, sisi wote ni washindi. Asanteni sana, Mungu awabariki.